Ndio, mimi naitwa Cisco mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, niko na hapa Zuberi Mkaraboko, nakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi hatimaye bwana Yanga wanakwenda kusajili chuma kweli kweli, mtu na nusu, mtu ambaye ukipata kumsikia Zuberi Mkaraboko akimzungumza hapa utaona kweli Yanga wamelamba dume. Mimi naitwa Cisco Zuberi Mkaraboko, tuko naye hapa sako kwa bako ili atujuze kwa undani zaidi ni mchezaji wa aina gani, nini hasa ambacho Young Africans watakipata kutoka kwake, lakini kubwa zaidi, je, ni usajili sahihi kwa asilimia ngapi? Kabla tujazungumza sisi, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Tan Nice, kampuni bora nzuri bomba ambayo inazalisha na kusambaza mapultebo mazuri bora bomba pia na ya kisasa, yanapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Kwa nini uteseke upate pool ambalo ukipanga kete zile zinalala upande mmoja? Sisi tunakupa kilichokuwa bora zaidi. Zuberi Mkaraboko, afya yako iko njema?
Iko njema kabisa, iko safi.
Uko vizuri? Jibril Sillah, unaposikia jina hilo kwako unapata picha gani? Maana ndio hivyo tena, Young Africans inasemekana wamekwisha malizana naye. Hapa kuna dili la aina gani, Zuberi Mkaraboko?
Jibril Sillah kwenda Yanga ni kuweka tairi spare baada ya pancha.
Okay.
Tafsiri yake ni kwamba ukiweka tairi spare baada ya pancha, safari inaendelea.
Yes.
Manake Young Africans ili wamuingize Jibril Sillah, kuna baadhi ya wachezaji waondoke kwenye hiyo nafasi ili kupata umuhimu wa Jibril Sillah.
Very sure.
Lakini kama watakuwepo, Jibril Sillah sio mchezaji ambaye anaweza tukaita suitable signing Yanga.
Mm. Yes.
Kwa mfano, Young Africans eneo analocheza Jibril Sillah ndio anakocheza Walid Mzize, ndio anakocheza wakati fulani Pacome, ndiko anakocheza Clatous Chama, wakati mwingine anacheza Maxi Pia Nzengeli.
Mm. Ndio. Yes. Mm. Yes. Mm.
Tena Clatous wakati anamtumia katikati.
Yeah.
Sasa hilo eneo la pembeni analocheza Jibril Sillah, wide playing player, kama hawa watu wakiwepo, impact ya Sillah hakuna, wala Young Africans nao wahitaji wa Sillah.
Okay.
Kama Mzize hatokuwepo, Maxi hatokuwepo, au mmoja kati yao akapungua, basi usajili wa Sillah utakuwa suitable signing.
Ndio. Okay.
Lakini ukimleta hawa wakiwepo, bado utakuwa ni mzunguko ule wa kupishana nafasi, kwa sababu kwa style, play style ya Sillah, mchezaji mzuri, ana kasi, ana jicho kwenda ndani na nje, ambao Young Africans wachezaji wanaocheza kama Sillah wapo.
Yes.
Sema kwa sababu Sillah unamuona Azam ambako hakuna mchezaji wa kaliba yake, kwa anaonekana ana shine sana.
Okay.
Unajua kuna wakati wanasema kwenye nchi ya vipofu mfalme ni chongo.
Yes.
Chongo ndo anaonekana mfalme wao, lakini ukimchukua chongo kwa watu wanaona macho, yeye ndo anaonekana kipofu.
Anaonekana kipofu.
Unanielewa vizuri.
Ndio.
Sasa nini nataka kusema kwa quality ya Sillah na vile anavyocheza Azam ni eneo sahihi sana.
Okay.
Lakini quality ya Sillah ukimleta Young Africans hii, bado kuna wachezaji wanaocheza kama wewe wanaenda kubatwa kwenye hiyo nafasi. Fasili yake ni kwamba hauwezi kuwa suitable signing kwa mazingira ya sasa.
Ndio.
Labda hawa Young Africans wawe wamepunguza baadhi ya wachezaji wamewa offload, na nikataja Mzize, wamemisi mtu kama Maxi, lakini sasa hivi una mtu kama Ikangalombo ambako Sillah kuna wakati anatumika kushoto na kulia.
Yeah. Yes.
Sasa ukiangalia wachezaji wa pembeni wa Young Africans na huyu Ikangalombo ambaye sasa hivi anapanda naye tunamwona anakuja, unagundua ni usajili ambao uwe umetegemea kutoka mtu ili aingie Sillah.
Yeah.
Labda kama ni maandalizi ya kuwa nje na mpango wa Mzize, pamoja ni kwamba wapate mchezaji mwingine kama Sillah.
Yeah.
Lakini Sillah akienda Young Africans bado sio usajili mwingine wa tija.
Yes.
Nasema hivi na kutahadharisha mara nyingi, moja ya eneo ambalo timu zetu zinapata wakati mgumu ni kusajili kwa tija.
Ndio.
Mfano, tumeutaja usajili wa Chama, haukuwa usajili wa tija.
Yes. Watija, very sure.
Eneo ambalo walikuwepo Chama, options walioitafuta haijakuwa ni positive options, kwa sababu hilo eneo wako watu ambao wana ubora kama yeye na kumzidi, bado yeye hajaleta kitu cha ziada.
Yeah.
Ndio kitu ambacho Young Africans kimewaumiza usajili wa msimu. Na mbaya zaidi waliangalia soko la ndani na hawakusajili kwa tija. Wakati wamemleta Pacome, Yanga haikuwa na mchezaji kama Pacome.
Yes.
Wakati wamemleta Max, Yanga haikuwa na mchezaji kama Max. Wakati wamemleta Duke Abuya, Yanga tayari ilikuwa na mchezaji kama Duke Abuya.
Okay.
Wakati anaondoka Mayele, Yanga haijapata mchezaji wa kariba ya Mayele. Sasa unapoleta mchezaji kwenye timu iwe suitable signing, isiwe ni panic signing.
Yes.
Ule usajili ambao wa kupagaa watu, mlete huyo, mlete huyo kama ambavyo. Kwa hivyo ni eneo ambalo nadhani Engineer Hersi, mhandisi, ni mtu ambaye wise sana kwenye knowledge ya football, na nafikiri eneo la usajili wa msimu uliopita anajua mapungufu aliyoyafanya, na eneo ambalo natahadharisha kama mdau tunafuatilia vizuri usajili huu wa majina huu Uwe unaendana na mahitaji ya timu kuliko kumleta mtu kwenye nafasi alafu bado kwenye nafasi naye asionekane.
Yes. Ndio.
Unajua kumleta mchezaji ambaye hana creative spark kuliko aliyokuwepo, atakuja anaanza kupambania nafasi, ndio utasema hii timu kikosi kipana huko anakosa nafasi.
Okay.
Hapana, mchezaji unamsajili dirisha kubwa aje kuisaidia timu. Young Africans dirisha kubwa hawakupata mchezaji kuisaidia timu ukiondoa Dube ambaye kwenye nafasi yake naye hakupata mshindani sana.
Yeah.
Kwa hiyo ilimlazimu Yanga wamtumie Dube kama kidonge cha kuchachisha pombe.
Yes.
Maana usipokiweka pombe haichachi. Sasa ndicho alichokifanya, lazima acheze tu hata kama hayuko kwenye form.
Ndio. Mm.
Dube ametumika Young Africans kama kidonge cha kuchachisha pombe kwa sababu ilikuwa bila kumpa nafasi, maana hamna option nyingine. Baleke ndio yule akuwa kwenye form.
Yes.
Na baadaye mpaka anapata fitness yake Dube.
Yeah.
Imetokana na hivyo. Kwa hivyo usajili Yanga wasirudie usajili wa kidonge cha kuchachisha pombe. Kwamba bila, yani lazima uweke mpaka pombe ichache. Sasa hata kama kikichelewa mnakivumilia, mtafanya kazi kufunika na kufunika na kufunika.
Ndio.
Walete usajili ambao unakuja kulipuka.
Okay.
Tunasema ni ile suitable signing.
Okay.
Sasa hawa wachezaji wanatofautiana hapo bwana Cisco, na ndio maana najaribu kushauri kwamba moja ya eneo ambalo Young Africans wawe makini wasifanye usajili wa kidonge cha kuchachisha pombe kama walivyofanya msimu uliopita.
Mm. Ndio.
Mchezaji anamvumilia hata kama uwezo hana.
Mm. Bana Mkaraboko, kuna nyakati pia Jibril Sillah mwenyewe wakati anahojiwa alizungumza kwamba miongoni mwa timu ambazo anataka kucheza ni Yanga. Na alisema anajisikia faraja sana kina kucheza na kina Pacome, Aziz Ki, kina Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa ndoto zake. Unafikiri labda hii miemko ndio imeipelekea klabu ya Yanga kutaka kumsajili kwa sababu umezungumza namna ambavyo Yanga walivyo wachezaji ambao wako nao, sababu ya msingi hasa ni nini mpaka waamue kumchomoa huyu kijana? Lakini kijana mwenyewe kuna nyakati alionekana na mahaba kama si mapenzi na klabu ya Yanga. Hii itakwenda kuleta labda chachu kwa mchezaji kupambana, ama Young Africans wanaweza kuingia kwenye mtego ambao utakuja kuwa kosti.
Kwanza tuwezi kusema mtego.
Mm.
Niweke sawa.
Okay.
Jibril mchezaji mzuri, lakini akienda Yanga kuwe na nafasi, sio hali iliyokuwepo sasa.
Mm. Okay.
Akienda kwa hali iliyokuwepo sasa, maana yake Jibril akapambana kucheza.
Mm.
Na Young Africans tunacholia ni wachezaji bora zaidi kuliko hawa.
Okay.
Jibril sio ni mchezaji ambaye ana ubora zaidi kuliko hawa waliokuwepo Young Africans.
Mm.
Labda wakiwa wamepungua ndio tukatafuta ubora wake. Akienda mbele ya hawa anaenda kupambana.
Okay.
Yaani naye anaenda kupambana, akamwage jasho ili apewe nafasi.
Okay.
Sasa tunachosema usajili wowote uwe ni ule ambao ni matarajio na mahitaji yenu.
Mm. Yes. Yes.
Unamleta mtu ambaye ulimtarajia akusaidie. Lakini ukija kuleta usajili wa subira, inshallah, inshallah jamani, tusubiri tuombe Mungu, inshallah sio itakuwaje, inshallah ngoja tuangalie, inshallah tumpe muda.
Ndio. Mm.
Ni usajili ule wa matarajio. Kwa bahati mbaya kwa Young Africans Jibril sio msajili wa matarajio.
Okay. Yeah.
Atakuwa anaenda kupambana apate nafasi. Lakini kama kutakuwa kuna offload baadhi ya watu naye kaingia, ni mchezaji ambaye pia anaweza kana chachu moja kwa moja. Kwanza nawe uzoefu wa ligi ya ndani, alicheza timu kubwa Wydad, nafikiri ana uzoefu wa kucheza, lakini kwa sasa fomu yake na mazingira yaliyokuwepo kwa Young Africans hii bila kumtoa mtu yoyote pale, nasema ni usajili ule ule ambao utaturudisha wa kidonge cha kuchachisha pombe.
Yes. Ndio.
Hauwezi kuwa na tija kubwa.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana Zuberi Mkaraboko, lakini tusubiri kuona usajili huu utakuja kutiki kwa asilimia ngapi, lakini tuone mchezaji je atakwenda kufanya nini ndani ya klabu mpya ya Yanga kama tu Yanga wataamua kumpa hiyo nafasi.
Hapana shaka, hapana shaka.
Mimi naitwa Cisco Zuberi Mkaraboko, amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, lakini wacha pia nikupe taarifa njema kutoka Tan Nice, mabingwa hawa wa kutengeneza na kuzalisha pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Wanapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Ukitokea maeneo ya Tabata Mabuguruni, unashuka pale Mabibo Hostel, nyuma ya kituo cha daradara utakachoshuka ndipo inapatikana kampuni nzuri bora pendwa kabisa ya Tan Nice. Utapata bidhaa yako nzuri kwa gharama nafuu mno. Usisubiri uchelewe ama upigwe upate pool table ambalo uwanja umeinama. Njoo ili upate kitu kilichokuwa bora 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 kuwahi kutokea. Nyuma ya kamera kama nilivyosema yuko Madam Nuru, zamani ni Odo Nuru. Kwa heri.